Nimeletwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimeletwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kwa ajili ya kusudi moja tu, kuhubiri kweli ulimwenguni, kusema kweli ulimwenguni, kuhubiri neno la kweli katika haki pasipo kuogopa mtu. Nimeletwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliyekufa msalabani kwa ajili ya kutuokoa. Amenileta kwa kusudi maalum. Mtumishi wa Bwana, mahali popote unanifuatilia mahubiri haya, jua Pastor Nyundo nimeletwa na Mungu kwa wakati huu ili niseme kweli na hii kweli iweze kukufungua. Unayeuza mafuta, ninatoa onyo, the last warning for you, the last warning for you. Acha kuuza mafuta hayo unayowapaka hao watu. Mungu ananiambia kwamba damu ya hao watu utaibeba. Unayeshindwa kukemea dhambi, damu ya hao watu utaibeba. Unayeshindwa kukaripia na kuonya, hiyo damu ya hao watu utaibeba, utaibeba. Kwa maana Yesu ni kweli na uzima. Yesu ni kweli na uzima, na yoyote aliye wa kwake lazima aseme kweli. Usishindwe kusema kweli kwa sababu ya sadaka. Usishindwe kusema kweli kwa sababu ya mahitaji ya mwilini. Yesu anasema aliye wangu yupo tayari kujitoa. Mimi Pastor Nyundo nimeshatolewa na Yesu kwa ajili ya kusema kweli. Acha mara moja mambo unayafanya, unamwaga mafuta watu wakanyage. Hizo narudia tena kusema ni ibada za kuzimu, ni ibada za mashetani, ni ibada hazina mahusiano na neno hai la Mungu aliye hai. Habari za mafunuo ya kipepo, acha mara moja. Yesu anakuonya, Yesu anakuonya, Yesu anakuonya. Shingoni pako limewekwa panga, shingoni pako limewekwa panga kama usiposikia. Shingoni pako limewekwa panga usiposikia. Yesu atatoa majibu, atahitimisha. Naitwa Pastor Nyundo, naitwa Pastor Nyundo.